Kwenye studio ya S2KIZZY na tayari tupo hapa mazingira, lakini acha sasa nikuonyeshe jinsi ambavyo matukio yalivyokuwa na ambao walikuwepo studio.
Bwana, sisi tulikuwa tuko studio leo, tulikuwa tunataka tuende location. Sasa tukakubaliana kwamba bwana tukutane studio hapa, kwa sababu hatuwezi tukasema tukakutane nyumbani kwa mtu, kwa sababu hapa ndio ofisi. Tukapanga bwana tukutane studio hapa. Kwa hiyo muda huo tumekaa hapa tunasubiriana kwamba baada mkurugenzi wetu kumpigia simu kwamba tuje hapa.
S2KIZZY mwenyewe
Yeah, S2KIZZY mwenyewe kwamba alijua kwamba bwana ikifika muda fulani, kwa sababu tukaenda kupiga hizo shoti za kwanza usiku. Kwa hiyo ndio tukashangaa wametuvamia. Askari baada ya kutuvamia hapo, mimi wakagonga pale, nikawafungulia geti, na kuwafungulia geti cha kwanza pale wananiambia mnafanya nini, nikaanza kupigwa. Kupigwa, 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 kupigwa.
Wanawapiga na nini hasa?
Walikuwa na marungu, ngumi, nini, yani kuna mmoja wao sijui ndio bosi wao kanipiga sana.
Kwenye mdomo walikuwa wanatumia nini kupiga? Maana naona umevimba sana mdomo.
Kanipiga kichwa, kanipiga ngumi, Kanikanyaga mateke, nimeshuka chini wananikanyaga.
Labda mlikuwa hamfuati wanachokisema.
Hapana, yani wenyewe walikuwa wanang'ang'ania kwamba kuna watu humu ndani. Umeona? Sisi tukawaambia, mimi nikamwambiaje bwana, inawezekana watu kwa sababu wamepumzika labda au vipi, kwa sababu ni studio hapa.
Kuna watu ndani studio
Ehe, tukamwambia bwana, inawezekana wanataka kuingia studio.
walikuwa wanataka kuingia studio.
Nikamwambia basi hebu ngoja tuangalie kama kuna funguo, kwamba tuangalie watu kama wapo au la. Wakasema wewe unazingua, inawezekana funguo unazo wewe. Wakaanza kunikanyaga na kunipiga, kunipiga, kunipiga. Baadaye ikaonekana kwamba kumbe kuna watu walikuwepo studio lakini walipitiwa na usingizi. Umeona? Baadaye wenyewe walivyokuja kujaji wakasema tunavunja mlango. Kuvunja mlango tando wakakuta kuna producer pale alikuwa amekaa amepitiwa na usingizi.
Producer gani?
Producer anaitwa Tron. Amepitiwa na usingizi, wamemkuta amelala kwenye kiti pale baada ya kuvunja mlango. Baada ya wale kuona mlango unavunjiwa, ba ndio wakashtuka.
Poleni sana. So umeumia sehemu gani nyingine?
Mimi nimeumia sana mdomo, najisikia na
Walikuwa wanawashusha suruali.
Yaani walichokuwa nakifanya yaani kichokuwa kinafanyika, mimi ni kwa moja ya watu ambao walikuwa hapo studio ndani wamelala. Kwa kilichofanyika pale ni ghafla ikasikika kwamba vile vioo vimepasuliwa vya studio, afu then wakaingia tukabebwa wote juu juu. Ila nakuja kutoka nje nafika getini nakuta mablaza wote wamelala chini. Kwa wote tukaambiwa tulale chini. Sasa tukilala tunalala ile chali. Sasa tukilala kilichokuwa kinafanyika walikuwa wanakuja na wanashusha suruali, boxer wanapita na zile mbao, mwenye mbao, mwenye nini anapita nayo. Kwa mimi hata ningesema ningekuwa na uwezo kuonesha ungeona huku ni.
Udhalilishaji, watu tumevuliwa nguo, tumevuliwa boxer. Yani toka nizaliwe sijawahi kuvuliwa boxer yani. Leo ndo nime usiku wa kuamkia leo kikweli imeniuma sana yani. Yani imeniuma, na mimi naomba wale ambao wana mamlaka wajaribu kulishughulikia ili tuweze kupata haki yetu. Kuna watu wamepoteza vitu vyao waweze kuvipata yani.
Poleni sana. Studio pia alikuwepo moja kati ya wasanii ambao walishawahi kufanya vizuri afu sasa hivi yuko kimya sana. Anston, mambo vipi?
Shwari, akasema walikuja, tulikuwa tunasubiri, kuna msanii mmoja wa S2KIZZY anaitwa Flex, atakiwa shuti saa 10 ya usiku ya leo. Ilipofika mida ya saa 8 saa 9 kuelekea saa 9 wakavamia watu ambao wakidai kuwa wao ni polisi, wamevaa sare za security za niseme hivi, wamefanya kitu kisichokuwa hakipo sawa kibinadamu. Tumepigwa basi panatia, hakusikiza, hakuhitaji kutusikiza chochote. Mimi nimepigwa, sio kwamba sijapigwa. Nimepigwa sana tu, najikaza sana. Kikuvulia mgongoni, kikuvulia, wametuvua nguo, wametuchapa uchi tukiwa hatujavaa nguo za chini. Wametuchafua, wametugaragaza kama unavyoona, viatu sio vyangu. Nimeibiwa simu zangu 3. Ilikuwa inapatikana sasa hivi haipatikani. Hela, begi langu. Wamevunja mlango. Wamefanya vitu vingi vya ajabu ajabu tu. Alafu tumetokea tumeenda polisi sasa hivi. Wale na polisi na hizi ni kitu kimoja. Kwa sababu ameweza kuruhusiwa kuongea na simu ndani ya kituo na askari mwingine ambaye yuko ndani ya kituo. Na kumpa simu askari. Askari kaongea naye na akatoka kinyemela akaenda kuongea na simu pembeni. Na kivyovyote vile hiyo haiko sawa. Eti yote mashtakiwa afu mmoja hapo aweze kupata nafasi ya kuongea na simu kwa staili hiyo. Hata kidogo. Wako upande sana. Na polisi walikuja nao pia ni watu wanaojuana nao. Na hapa nilipokaa hapa ndo anadai ni mwenyekiti wa huu mtaa. Na tunakaa sana hapo, tukaa sababu usiku wa baba au saa ngapi jioni tunamwagiwa maji, anatoa maji hapa. Anatufanyia vitu vya ajabu, tunajua sijui ni nani, mimi simjui.
Sasa nashangaa anaposema atambui kwa hapa ni studio. Mshangaa sana mwenyekiti gani huyo, wakati kijana ambaye alitupangisha hapa ninawasiliana na huyu, hawezi kuwa amwambii kwamba hii ni studio. Unaelewa? Haiko sawa kiupande wangu yani.
Pole sana. Nikuache kwanza upumzike. Pole sana. Kike ambao wanatajwa kwamba ndio walikuwa ma video vixen kwa ajili ya kwenda kushoot hiyo video. Huyu hapa ni mmoja wao, nadhani anataka kujaribu kuchukua dawa na nini. Mami, njoo. Mambo.
Poa.
Pole sana.
Thanks.
Sasa kwa nini unasema mambo poa wakati umeumia?
Nime na relax tu kwa sababu yani nikaa sana mimi na matatizo ya pressure, so naweza nikaanguka hapa afu kama matatizo mengine.
Pole sana.
Thanks you so much.
Wewe umeumizwa wapi sana?
Mimi nimeumizwa hapa sana. Huko kwingine nimevaa nguo ndefu siwezi kuvua kwa sababu ni mbele za watu.
Hii walikuwa wanatumia nini kukupiga?
Ni magongo.
Magongo.
Ya, yani sio magongo, nilipigwa mateke. Kuna wadada walikuwa wamevaa mabuti. Wamenipiga sana huku mgongoni.
Walikuwepo na wadada?
Walikuwa ni ya kampuni ya Archers Security ndio walikuja nao. Kwa wakatumia wale ma security kutupiga wasichana, tumepigwa mgongoni. Wavulana walivuliwa nguo, wakaambiwa wavulana kwa wavulana mbali ndani wanaingiliana. Na mimi na msichana mwenzangu pale tumeambiwa tunasagana. Yaani tunaingia nyuma maumbile. So wanaume wakavuliwa nguo, wakapigwa fimbo, tumebebwa, tumerushwa, kuna waliopigizwa kwenye chupa. Yaani hivyo. Kuna msichana mwenzangu tulikuwa tuko wawili, tulikuja kushoot video ya kijana mmoja anaitwa Flex. Yeah. So tulikuja tunasubiri mida ili tuende, tunashangaa tukio limetokea ghafla. Mwenzangu yuko pale amepigwa, hakupigwa tu akavuliwa nguo. Yaani alibakia bila nguo yoyote, yani uchi wa mnyama mbele ya wavulana karibia 30. Akaingizwa mkono kabisa kwamba wewe ni malaya, umekuja hapa kujiuza ili ni wanamuingiza mkono sehemu za siri na watu wote walishuhudia, sema hakuna CCTV kwamba kuonesha hizi footage za ile tukio lililotokea.
Wanamuingiza mikono sehemu za siri.
Ila aliingizwa mkono ambayo hapa ni Danguro, studio gani isiyojulikana. Umekuja kujiuza. Msichana mwenzangu yuko pale na hisi mnaweza kwenda kumuona sababu yule ndo yani ana matukio ambayo hata mkiona nyie hata mwizi hawezi pigwa vile kama mtoto wa kike. Yeah, so mnaweza tukaenda kule.
Hem, twende kwanza.
Yaani
Njoo huku.
mnaona hivi?
Hizi ndo?
Hizi hapa hizi.
Hivi ni virungu vimepasuka kwa maana anapigiwa binadamu ambaye hana kosa lolote, tumepigwa navyo hivi.
Eh bana eh. Hem, ngoja.
Tulianza kula
Sio rahisi kuvunjika, lakini imevunjika kwenye mwili wa mtu.
Muona haya mambo lakini imevunjikia kwenye
asubuhi,
Imagine fimbo na
mwili wa mtu.
tulikuwa tumelala hapa.
misumari.
Hii fimbo ilikuwa na misumari na ilikuwa inapigwa watu.
Hizi zinapigwa kwenye mwili, kuna wengine wameshika mbao. Unaona mbao zile? Yaani kila mtu alikuwa anashika anachojisikia. Sasa imagine.
Tulikuwa tumelala hapa, tumenyanyuliwa hapa, tumepigwa hapa, tukahamishiwa pale, tulihamishiwa pale, tumehamishiwa kule kuna ile chaka. Kuna mmoja hapa, mmoja wetu ameshikwa uso hivi, kabamizwa na zile chupa kiasi ambacho yani hakifai. Hapa hivi tulikuwa
Kwa hiyo kuna mtu alikuja akabamiziwa kichwa.
yani hapa umeona hivi anafanywa hivi, anapigwa. Tukapangwa mstari hapa. Hapa tukapangwa mstari, msichana mwenzangu ule ndio alikuwa amesimama hapa. Kusimama hapa alikuwa amevaa short pants, so akavuliwa nguo ya ndani ndio akafanywa kitu kitendo cha kuingizwa mikono na kadhalika. Ya isitoshe umeingia kule studio kwa S2KIZZY, wamevunja, wametuchukulia vitu vyetu. Kama mimi simu zangu zote mbili sizioni, sio mimi peke yangu na watu kibao ni simu zao, mnaweza kwenda ndani kwenda kuangalia kilichoendelea.
Pole sana. Zaidi ya mkono ambako wamekupiga ni wapi?
Nimevaa nguo ndefu, yani nimepigwa kwa sababu unaona damu hizi. Naogopa mimi kujiangalia sababu naona nikiangalia nitashindwa kufanya chochote. So namshughulikia yule aliyeumia zaidi yangu. Kwa sababu mimi alikuwa hawanipigi sana, alikuwa anasema huyu special case mwacheni. Yule alikuwa anatupiga alikuwa anaonyesha hisia kama mtu alikuwa ananitaka. So wale wengine akamwambia hao wengine apelekeni, huyu mwacheni special case, ndio akatokea Butale ikabidi tuunganishwe wote. Ila mimi yani mimi kama mimi ningebakishwa sio ningeenda kufanywa nini.
Pole sana. Hem, twende studio. Kabla hatujaingia studio kuona nini kimeharibika. S2KIZZY huyo hapa. S2KIZZY, pole sana.
Shwari shwari.
Wewe ulikuwepo studio?
Mimi nilikuwa nimetoka, nilikuwa namfuata director Joma, ndio nilikuwa nimeenda kumfuata. Kwa sababu video alisema tunashuti alfajiri. Kwa hiyo ndo nimemfuata. Nimetoka kuchukua gari, nilikuwa gari yangu nilimwachia Rashidoni, kwa hiyo nilifika kuchukua gari yangu, namfuata director. Simu yangu ilikuwa imezima chaji. So namfuata director, wakati nipo kwenye harakati za kumtafuta director, kumfuata director, ndo napigiwa simu kwamba studio kumetokea matatizo haya na kwa ikabidi nigeuze tena nije studio. Kwa hiyo nimekuja nimekuta tayari watu wengine washapigwa, yani nimefika hapa inabidi ndo nakuta wanachukuliwa watu wengine tena wanapelekwa. Kwa hiyo ikabidi tuanze kupambana nao.
Maelezo yao wao wanasemaje? Kwa sababu Nimesikia pia za chini chini wanadai kwamba walikuwa hawajui kama hapa kuna studio.
Ndio wenyewe wanaongea kwa sababu saizi wanatafuta point ya kuongea, lakini sijajua yani lengo lao ni nini, kwa sababu mtu unatoka kwako, imagine usiku saa 10 unakuja, unavuka geti la kwanza, unakuja hapa huoni watu, unaenda unafungua, unavunja geti, unaingia ndani, unawafuata watu ndani, unaenda kuwapiga, unawaambia kwamba humu kuna wahalifu. Wahalifu gani? Unadai hujui kwamba ni studio, unaambiwa hapa ni studio, sio kwamba watu ni wahalifu. Unaanza kuwapiga. Yeah, it makes sense yani.
Unavyoiona inaweza ikawa kuna mtu labda amekufanyia makusudi au kuna sehemu ulikwazana na watu
Mimi sijai kwazana na mtu, mimi sina ugomvi na mtu, sina nini, lakini sijajua imetokea kwa sababu gani, kwa sababu I make sense, yani out of nowhere watu watoke waanze kuwapiga. Yani kwa nini mtu tu aanze yani wengine wamelewa, wanasema si askari, wengine si security, sijui nini. Wengine wana uniform, wanajiita watu vyetu wanajiita si acha security. Acha security, sio wa Mikocheni, sio wanavaa nguo zao nyeusi. Yeah.
Mbali na majeraha ya kwenye mwili na nini, studio pia imeharibika nimeambiwa.
Yeah, ukiingia utaona, unaona vitu huku kote hakuwa hivi wamevusa. Unaona hivyo vitu vyote. Yaani ilikuwa hivi vitu vyote wanang'oa wapigie watu. Kulikuwa proper. Hii miti imevunjika, ni ukiingia studio nenda utaona. Yeah.
Na kwa haraka sana, kuna chochote ambacho kimeibiwa zaidi ya kuvunjwa?
Vingi sana, vingi, masimu ya watu. Umeona kulikuwa na vitu kibao tu havionekani. Na watu hawajakaa waanze kuangalia kwamba nini na nini. Yaani hivyo ni vya juu juu tu.
Unaweza kuwa na nguvu ya kunyanyuka hapa tukaingia studio.
Wewe nenda tu dance.
Da, kweli. S2kizzy, pole sana mzee, narudi kwako. Haya, twende, twende mami.
Anzeni na hapa, mnaona? Hii ndio zilikuwa mbao za kutupigia sisi, hizo zinachomolewa.
Walikuwa wanang'oa hivi.
Hizo walikuwa yaani kulikuwa kuna mbao fulani hivi zimeshikia, si kama zile pale.
Walikuwa wanatumia nini sasa kung'oa hivi?
Hebu umeona yale majiti pale? Umeona hivi? Ni vina msumari. Ashumu mtu anakupiga nacho kwenye makalio au sehemu yote ya mwili, una feel vipi? Tena mkaona huko studio.
Ya, hivi ni virungu vya kipolisi ambavyo vimevunjikia kwenye miili ya watu. Kwenye mguu. Eh bana eh.
Njoo muone studio.
Studio yetu ni hapa.
Hemu ashumu mtu katoka geti la kwanza, katoka geti la pili, kuna mlango wa tatu, kaenda kuvunja wa nne kutufuata tuliokuwepo ndani ambao hatuna hatia wala tujui kinachoendelea nje ni nini.
You can see kwamba kulikuwa kunatumika nguvu kwenye kufungua mlango kwa sababu hivi ni vidude ambavyo vinatoka kwenye mlango.
Erini watu wamevuliwa heka heka.
Hii ni hereni.
Yeah.
Bahati mbaya zaidi huwaga hatutakiwi kushika vitu ambavyo tunavikuta, ila so hapa ndo walivunja ili kuingia ndani.
Yeah, hapa kulikuwa kuna vioo ndo kama hivyo alivunja, wakatutishia kuneniliu kupiga pisto kwamba hapa tutapasua mlango.
Walikuwa wana risasi nani bastola pia.
Walikuwa hawana risasi, walikuwa wanatushishia kwamba tutapiga risasi. So alivyofanikiwa kuvunja hapa, wakaingia ndani wote mikono juu, tukakaa mikono juu. Tokeni nje, tunatoka pekupeku na hivi vigae, yani ni Mungu katustiri, lakini tungechanika miguu sana. Shumu napita hapa. Wao wamevaa buti kubwa sana, sisi tuko pekupeku ndani, wengine walikuwa wamelala. Ndio kama hali kama ingia huko ndani ukaone jinsi palivyo.
Bana. Haya ndugu zangu, mimi naingia ndani. Hali ya ndani kwa chini haiko sawa kwa sababu kuna vioo vingi, kwa hiyo kama itatokea umekuja kwa peku unaweza ukaumia sana. Lakini pia kama una da
Yaani tumeacha kama walivyoweka hao vitu. Yaani hapa hatujagusa chochote. Yaani kama mimi unaona ile kochi nilikuwa nimelala hapa. Kwa hiyo nimekuja kushtuka nabebwa juu, wengine wakati wengine tunatolewa nje tunabebwa, wengine wanavuruga vuruga, mwingine anakuja kushika TV anafanya hivi, mwenye kuchukua nini, kuna baadhi ya laptop moja haionekani, simu zote. Unaona pale zimebaki, unaona zile zimebaki charger tu. Kulikuwa kuna simu za watu pale. Simu zote hazipo, hamna simu, hamna chochote. Tukatolewa nje, tukapigwa, amechukua kila kitu, ndio hivyo. Yaani kuna baadhi tu ya maeneo hatuwezi kuonesha tulioumia, ila tumeumia sana. Yaani wametuumiza, yaani wametufanya vibaya.
sasa hapa ilibidi tumpate S2kizzy tujue kama laptop yake ya ofisi imekuwa nzima na maproject ya watu yako sawa ama kuna chochote ambacho kinapatikana studio kimepotea. Lakini so far hii ni monitor. Hii ni monitor speaker ambayo imedondoshwa. Actually hii sio bei ndogo pia. Hii ni zaidi ya milioni 1, 2, 3. Inagusa huko kwenye 1, 2, 3.
Na hii ni mic ambayo watu wanatumia kurekodia, imedondoshwa hapa. You can see TV ambayo ilikuwa inatumika kama projector pia imevunjwa vunjwa. Na hizi nyaya walikuwa wanachomoa kwa ustaarabu au,
Yaani ni fujo, ni kama lengo lilikuwa ni kuvuruga yani kila kitu mundani. Unaona hata uwezo wa mimi, unaona hivi? Unaona mpira? Huu mpira ni wa basket. Alafu kuna hii.
na hii huwa inakuwa imewekwa.
Unaona hili goli la basket? Hili linakaa pale juu, lakini imagine wale wamefikaje kulingoa pale juu? Yaani hili limewakosea nini?
Hili lilikuwa
Kwa mfano kama hili limekaa pale juu na mpira, yani kwamba lengo lilikuwa ni kuvuruga. Ndio maana unakuta hili wameng'oa pale, wametupa mpira tumekuta kule. Yaani makocha sio walikuwa wanatafuta nini nyuma ya makochi.
hii mbali na kwamba kuna hasara ya watu kuumizwa, lakini pia hasara ya vifaa vya studio. Mimi najua kazi ya studio, kwa hiyo najua bei yake ya vifaa vya studio ni gharama kiasi gani. Kwa mfano kama ile monitor speaker ambayo imepigwa pale, ndani hatari ese. Kuna kinanda kile pale, kuna kinanda kile kule, kuna TV hiyo hapo, lakini zaidi kuna kazi za wasanii ambazo zinapatikana kwenye hiyo ofisi ambazo ni nyingi na hazijatoka. Hatuna uhakika kama hizo pia zimeharibika, zimepotea au ni nini, lakini so far hii ndio hali ambayo inapatikana kwenye studio ya S2KIZZY sasa hivi, baada ya kuambiwa kwamba kuna wajamaa ambao wamevamia. Hawa jamaa walivyokuja, Babtale alivyokuja aliwakuta.
Yeah, amekuta. Yaani Babu Tale amekuja ametukuta sisi wakati tunapigwa, yaani kaja kashuhudia. Kalikuta sisi tupo chini ndo wanatufanya vile vile vibaya kama walikuwa wanafanya vibaya sana wanawake. Yeah. Kwa hiyo baadaye kuja ndo kidogo ile vurugu ikapungua, ndo hata tulikuwa tumelala tukaambiwa tukae, tukakaa, ndo wakawa wenyewe wana negotiate, wanapanga, wana set vitu.
Hao jamaa wako wapi sasa hivi? Wamechukuliwa na polisi, wamefanywa?
Sasa hizi tulikuwa nao tupo kituoni, ila sasa bado ile, ila wamekabidhi, umeandika maelezo?
Tulienda nao kituo cha polisi kwa sababu walidai nao pale ni polisi. Baada ya kufika kituo cha polisi tukapewa P3 tupeleke walioumia sana hospitali. Wakasema kwamba wapo na polisi ili kuja kuangalia eneo la tukio sababu wao ndio waliovurugua. Kwa hiyo polisi anatakiwa aje hapa aangalie kilichoharibika ni nini na nini ili aweze kumanage matumizi ya hapa. So baada ya hapo sisi tulikuja kivyetu, walikuwa na gari yao. Tumeshangaa wameishia nje kule, wameondoka, hata hapa eneo la tukio hawajafika. So sijua nia yao ni nini na polisi wana nia gani, kwa sababu polisi wako nao pamoja. Tumetoka pale na mkuu wa kituo, sijui ndio mkuu wa kituo, sijui ni polisi gani. Na yeye amesema kabisa kwamba sisi tunakuja huko huko. Tunashangaa gari imekuja kugeuzia pale.
Lakini hawaji.
Sisi tumefika hapa eneo la tukio mapema ili tuje tuthibitishe, maana vitu vingi vimeibiwa. Mimi kama mimi simu zangu mbili zimeenda, simu za watu kibao zimeenda. Kwa hiyo sisi tumekuja kulinda.
Walikuwa wanachukua hawa.
Ndio, wao wanachukua.
Wanachukua wao.
Sababu sisi hapa hatukuwa na uwezo hata wa kujishika.
Yaani kwa sababu
Sababu ile unageuka unateke, unageuka una ngumi, unageuka una bao. So yani hatukufanya chochote, sisi tukatolewa nje tukakusanya tuna. Baada ya hapo akaja pale Victor akana anaambiwa angalie vitu ndani. Anaangalia vitu, simu zilikuwa charge hazipo. Simu nyingine zilikuwa huko room hazipo.
yaani shoti walikuwa wengi, kwa hiyo walichokifanya wengine walikuwa wanadili na sisi watu wanatoa nje, wengine wanadili ndani wanatembea tembea na survey. Sasa sijui walikuwa wanatafuta nini, ambao ndo nahisi wamechukua na vitu vyetu. Kwa sababu hata kipindi hapo pale hata simu tulikuwa tukizipiga zinaita, ila sasa hizi zimezimwa zote.
Ndio.
I see. Kwa hiyo hawa jamaa wote wamepelekwa polisi au baada ya Babtale?
Kipindi sisi tunafika polisi wote walifika pale, wote walifika, ila viongozi wao wakabaki, ambao ndo ilibidi pia tuje nao hapa sasa hizi. Yeah. Hata wale wanaitwa HR security, maana kulikuwa kuna wale wamevaa nguo za blue wa HR security walikuwa hapo kama 10 na kitu, afu kulikuwa kuna wale wa kawaida sasa ambao hao ndio walikuwa wanatupiga sana, ambao sio ndio walikuwa ndio kama viongozi wao, si makuruta tuelewi. Lakini kwa walikuwa wengi sana, kwa hiyo walikuwa wamejigawa, wengine wanadili na sisi, wengine wanatembea tembea, sio walikuwa wanafanya nini, ndio hivi.
Tutajaribu kuibalance hii story, kwenda kusikiliza pia jeshi la polisi lina nini cha kusema kuhusiana na hili tukio. Lakini hili ni tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo na limetokea hapa Pluto Republic ambako ni studio ya S2KIZZY. As you can see, watoto wa kike na watoto wa kiume pia wamejeruhiwa vibaya, studio imeharibika na vitu vingi ambavyo vimetokea hapa, vingine ambavyo tumeshindwa pia kukuonyesha kutokana na maadili na kuheshimu utu wa watu, unajua bwana. Sasa mimi labda nikwambie tu, tutaendelea kukupa taarifa zaidi. Watu wanasema simu zimepotea, hatuna uhakika ni ngapi. Watu wanasema wameibiwa, hatujui wameibiwa nini zaidi, lakini mjumuisho wa vifaa vyote na thamani ya vitu ambavyo vimepotea hapa tutakwambia, na hasara ambayo imepatikana pia tutakwambia. Tutakwambia pia solution ambayo imechukuliwa na serikali na kila kitu ambacho kitaendelea kutokana na story hii hapa. Mimi naitwa Danzo, your Mr. Updater, behind the camera huyu jamaa anaitwa Ed Muller. See you.